Tupate historia ya Idi Amini. Leo tuangalie historia ya Idi Amini. Idi Amini alizaliwa tarehe 17 mwaka 1928. Alizaliwa majira ya saa 4 asubuhi katika kituo cha Police Barracks kwenye kituo cha ukumbi wa kimataifa Kampala. Alikuwa ni wa ukoo wa Adibu, kabila la Kwaka. Baba yake aliitwa Andreas Nyabire, Mkatoliki aliyebadili dini na kuwa Muislamu mwaka 1910 na kuja kuitwa Amini Dada. Andreas Nyabire Amini alizaliwa mwaka 1889 na kufariki mwaka 1976. Alikuwa ni wa kabila la Kwaka kutoka Mdiba kusini mwa Sudani. Mama yake Idi Amini aliitwa Asa Ate. Alizaliwa mwaka 1904, alifariki mwaka 1970. Alikuwa ni binti wa Lug Bola, binti wa Sultani, huko eneo lililoitwa Leiko Iruna, kwa sasa ni DRC. Ate alikuwa ni mganga wa miti shamba akitibu matatizo ya mimba na uzazi. Ate alikuwa na wagonjwa, kati yao waliokuwamo Irene Drismila na Maganda mwaka 1924 mpaka mwaka 1929 na Bagereka wa Baganda na Kabaka Saa Daudi Chwa. Wazazi wa Idi Amini walioana mwaka 1921 huko Arua. Walizaa mtoto wao wa kwanza mwaka 1922. Mtoto huyo alikuwa ni wa kike, na mwaka 1925 walimzaa Ango ambaye ni Amini. Baba yake Amini alifanya kazi kwenye jeshi la KAR tangu mwaka 1915 hadi mwaka 1920 na kujiunga na jeshi la polisi la Uganda mwaka 1924. Kazi yake pale polisi ilikuwa ni kupanga adhabu za viboko kwa watuhumiwa. Wazazi wa Idi Amini walitengana mwaka 1931 wakati wanaishi Kololo Polisi Barracks. Ukweli ni kwamba utengano huo ulitokana na mashaka kwamba Idi Amini mtoto alikuwa ni baba wa Daudi Chwa na sio wa Amini Dada. Mama yake Idi Amini alipata pesa kutoka kwa Kabaka na kujenga nyumba huko Kitubula karibu na Entebbe. Baba yake Idi Amini Dada alimkataa Amini, basi Amini akakuwa na kulelewa na mama yake. Kipindi hicho kaka yake na dada yake walifariki toka mwaka 1932. Miongo mitatu baadaye, mwaka 1964, baba wa Amini alimkubali Amini na kumrudisha nyumbani. Mwaka 1933 Idi Amini aliishi na ndugu wa mama yake huko Mawale karibu na Semuto, wilaya ya Luwero. Huko alikuwa akichunga mbuzi toka mwaka 1936 hadi mwaka 1938. Akaondoka hadi nyumbani kwa Shehe Ahmed Hussein mjini Semuto, akaishi huko toka mwaka 1938 hadi mwaka 1940 ambako alianza kujifunza kusoma Quran. Mwaka 1940 alikwenda Bombo kuishi na mjomba wake Yusuf Tenabo. Akiwa huko alijaribu kujiandikisha shule ya msingi, lakini Wanubi walikuwa hawaruhusiwi shuleni. Akiwa na miaka 12, Amini alishiriki kwenye maandamano ya Wanubi dhidi ya ubaguzi na alijeruhiwa na wanafunzi wa chuo cha Makerere huko Wandegeya. Mwaka 1941 Amini alijiunga na shule ya Kiislamu ya Garaya huko Bombo na tena akafanya vizuri kwenye kusoma Quran chini ya Muhammad Al-Rajabu toka mwaka 1941 hadi mwaka 1944. Amini na Abdul Kadir Aga walishinda shindano la kusoma Quran mwaka 1943. Mwishoni mwa mwaka 1944, Amini na wanafunzi wengine 15 huko Bombo Galilaya walichukuliwa na kuingizwa kwenye jeshi. Amini na wengine watano walitolewa kwa sababu ya umri mdogo. Akaamua kwenda Kiyindi huko Kalerwe karibu na Bwaise na kuanza kazi isiyo ya kawaida. Ilikuwa ni kazi ya utumishi wa mlangoni kwenye hoteli ya Imperial mwishoni mwa mwaka 1945. Baadaye mwaka 1946 afisa wa jeshi la Uingereza alifurahishwa na kumpa upendeleo Idi Amini, akataka apate mafunzo ya kijeshi. Amini alihudumu barracks ya Magamaga Huko Jinja kama dobi na mpishi wa jeshini kama alivyofunzwa hadi mwaka 1947 alipohamishiwa nchini Kenya kwa huduma za kijeshi. Alifanya kazi kwenye brigadia namba 21 ya jeshi la KAR huko Gilgil hadi mwaka 1947 hadi kikosi chake kilipokwenda Somalia huko Belet Uen kupigana na wezi wa mifugo wa Shifta. Mwaka 1950 kikosi cha Amini kilirudi hadi ngome ya Hall, Kenya. Huko akapata mafunzo ya kupiga bendi ya jeshi la Kiscottish na baadaye mwaka 1951 alirudi Jinja nchini Uganda, lakini alikwenda tena Kenya mwaka huo huo. Mwaka 1952 kikosi chake kiliazimwa na jeshi la Maumau. Amini akapata cheo cha ukoplo mwaka huo huo. Mwaka 1953 akapanda cheo na kuwa sajenti kwa kazi yake ya patrol ya kutembea kwa miguu msituni kwenye kikosi cha Maumau. Wakati akipigana pamoja na Maumau, Amini akapata mtoto baada ya kutembea na binti msichana wa Kikuyu. Jina la Amini likaorodheshwa kwenye orodha ya askari waliofanya vizuri dhidi ya Maumau. Alichaguliwa tena kupanda cheo kipya na kuwa warrant officer equivalent. Alirudi Jinja mwaka 1954 alipochaguliwa kuwa askari bora kwenye paredi la Malkia Elizabeth. Alikwenda wilaya ya Lango mwaka 1956 na kufanikiwa kuzuia uvamizi wa Karamojong akiwa mkuu wa platuni. Huko pia akapata mtoto kwa mwanamke wa Kilangi mwaka huo huo, yaani mwaka 1955. Kikosi cha Amini kilipelekwa kama jeshi la mamluki kusini mwa Sudani na pia tena alifanya vizuri kwa viwango vilivyotakiwa muda ule. Mwaka 1957 Amini aliomba ongezewe mshahara lakini alikataliwa. Amini pia alifeli mtihani wa cheo wa kuandika na kuongea kwa mdomo. Akapelekwa bendi ya KAR mwaka 1956. Amini pia alishindwa mtihani na kupandishwa cheo, lakini alifaulu mitihani wa mafunzo ya porini mnamo mwaka 1959 na alipandishwa cheo Disemba mwaka huo huo, Julai mwaka 1960. Afisa wa Kiingereza aliyeitwa Ronald Cadrick Widin alipigwa na kuuawa na Waturkana huko Karamojong. Amini akatumwa kwenda Karamojong. Msemaji wa jeshi alimweleza Amini kama mtu aliyeweza kuhifadhi heshima ya jeshi, sheria na kanuni kwenye mji wa Karamoja. Matokeo yake Amini akapandishwa cheo na kuwa luteni Julai mwaka 1961 na Sir Frederick Crawford. Mwaka huo huo Amini na Daudi Ochen wakapewa kazi ya kufanya mazungumzo na Sir Edward Mutesa. Wakakubaliana wajadili kwamba jeshi la Uganda ambalo Amini alikuwa ni sehemu yake halitakwenda kinyume na Mfalme Mutesa ili kuleta maelewano, na mpango huo ulifanikiwa. Baadaye Amini akaenda kinyume na Waturkana mwaka 1962 na vikosi vyake viwili vya KAR, huku akitumia vitisho kwamba atawakata uume zao. Amini akawapokonya silaha zao Waturkana bila kupigana. Alikuwa pia ni sehemu ya uanzilishi wa kutuliza amani kwa Mutesa dhidi ya serikali ya mwaka 1963 alipotoa mapendekezo kwamba Kabaka awe jenerali na chifu kamanda wa jeshi. Kama utani, mwaka huo huo Amini alizuia mafunzo ya Kabaka Yekka na kongamano la vijana wa watu wa Uganda kwenye jeshi. Amini alizuia mafunzo ya Kabaka Yekka na kongamano la vijana wa watu wa Uganda kwenye jeshi. Alichochea malalamiko yaliyohusu wananchi kulalamikia watu waliosoma kuchukua uongozi wa jeshi. Mapema mwaka 1964 Idi Amini alilalamika kwamba jeshi lilikuwa linafanya kazi nzito ya serikali kwenye nchi huru ya Rwanda ambako lilikuwa likisaidia kuweka sheria na kanuni. Alisema kwamba walikuwa pia wakifanya kazi kwenye Rwenzoris na mpaka wa Sudani, lakini walikuwa hawafaidiki kwenye uhuru kama watumishi wa umma na wanasiasa. Kamanda wa jeshi la Uingereza Lieutenant Cheye akamgomea Idi Amini ombi lake la nyongeza ya mshahara. Idi Amini akachochea uasi wa wanajeshi toka Februari hadi Machi. Baadaye Idi Amini akapendekezwa kuwa msuluhishi kati ya waasi na serikali ya UPC-KY kwa uasi waliouanzisha.
Mwisho wa uasi, ilionekana maafisa wa Uingereza wangempoteza Amini na kazi zake kubwa anazozifanya. Hivyo akapata nyongeza ya mshahara, akapandishwa cheo kuwa meja na kuwa kamanda wa kikosi cha kwanza. Idi Amini ambaye mwaka 1962 alisimamishwa kutoka kwenye kozi ya kamanda wa platuni huko Whitchurch, Uingereza, na ambaye mwaka 1963 alishindwa kumaliza kozi ya askari warukao nje ya ndege wakitumia maparachuti. Pamoja na hayo, akaja kuwa naibu kamanda wa jeshi mwaka 1964. Mwaka 1965 Idi Amini alipewa kazi ya kusaidia taifa la Kongo na pia kuzuia misaada ya serikali ya kigeni ya Mobutu Sese Seko kupitia operesheni hiyo. Kupitia operesheni hiyo, Idi Amini alifaidika kipesa na kuwekeza kwenye kampuni ya magari iliyokuwa ikiitwa Trans Nile. Pia mwishoni mwa mwaka 1965 mamluki wa Kongo waliwapiga waasi wanaosaidiwa na Idi Amini nchini Kongo. Huko Uganda, Amini alitambuliwa na Waziri Mkuu Obote ambaye alishurutishwa aachie ofisi Februari 22 mwaka 1966. Amini aliongoza shambulio huko Lubiri, lakini kinyume na kanuni kutoka kwa Obote, alikamata upande mmoja tu badala ya kuizunguka Lubiri yote. Na Mutesa akatoroka mwezi wa pili mwaka 1967. Idi Amini akahudhuria masomo ya Kiingereza chini ya mpango wa masomo ya watu wazima, Chuo Kikuu cha Makerere, idara ya elimu endelevu. Mwezi huo huo, Idi Amini akapewa nguvu kuongeza saizi ya jeshi kuwa vikosi viwili. Amini akatumia nguvu hiyo kuwafunza askari wa kutoka magharibi ya Naili na Sudani Kusini. Mwezi Aprili mwaka 1968, Obote akampandisha cheo Amini kuwa meja jenerali kama zawadi baada ya kufanya vizuri wakati wa machafuko ya Jamhuri ya Monarki ya mwaka 1968 akiwa kama mkuu wa majeshi. Amini akajiingiza kusaidia operation ya Israel kwa waasi huko Sudani Kusini. Mwaka 1969 akapewa changamoto juu ya uwezo wake wa kuongeza jeshi wakati wa mapinduzi ya kijamaa ya UPC kwa kipindi kilichobaki. Amini akapoteza utawala vikosi vya jeshi chini ya kamandi za Acholi na Langi. Akajiunga na UPC na kuhudhuria masomo kwenye ujamaa. Mwishoni mwa mwaka 1969 Amini alituhumiwa kuwa muoga kwenye tukio la jaribio la mauaji ya Obote. Pamoja na hayo, Januari mwaka 1970 Idi Amini akapanga njama na mtu aliyeitwa Christopher Lutu kufanya mauaji ya Brigadia Okoye ambaye alimtuhumu vibaya Amini. Baadaye mwaka 1970 wauaji wa Okoya wakati wakijificha kwa kuogopa Amini kuondolewa madarakani, walikamatwa na kutoa siri yote ya kazi ya kuua waliofanya wakishirikiana na Lutu, kaka wa Kapteni Smart Guedeko. Idi Amini pia alikutwa na tuhuma ya upotevu wa shilingi milioni 40 kutoka kwenye mfuko wa operesheni za kijeshi. Obote akachukia, akamfukuza Idi Amini kutoka kuwa mkuu wa majeshi mwishoni mwa mwaka 1970. Januari mwaka 1971 Obote akaagiza Amini afunguliwe mashtaka. Januari 24 mwaka 1971 Idi Amini akatoroka Kampala kukwepa kukamatwa na mkono mrefu wa Obote. Askari wakiongozwa na Sergeant Major Moses Ali wakapokea ujumbe usiotafsiriwa kutoka kwa mtoa taarifa ambao ulizuia maandalizi ya kumkamata Idi Amini. Siku Rais Obote alipokwenda kuhudhuria mkutano nchini Singapore, huko nyuma Idi Amini akafanya mapinduzi ya kijeshi na kuchukua madaraka ya nchi. Na hapo Obote akaishia kuishi nchini Tanzania na kurudi Uganda baadaye baada ya Idi Amini kufurushwa madarakani na majeshi ya Tanzania. Makala hii ya leo inaletwa kwenu na elimbure.com. Elimbure.com ni platform ambayo inatoa elimu bure ya sekondari kwa mfumo wa video na pia kuna mitihani ambako unaweza kujipima uwezo wako. Na yote hii ni bure kabisa, yaani hakuna malipo. Programu hii inaletwa kwenu na brandi Genesis Africa ikiongozwa na Cornelius Gresham. Kwa stori na taarifa hizi nifuatilie kupitia Instagram, Facebook na Twitter. Kote anatumia jina la Davistar Mata. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube chaneli yangu ya Davistar Mata.
Mr. Apple Store Kigamboni ni uuzaji wa simu original kali na za kijanja kuanzia iPhone aina zote, Samsung, Sony, Nokia na phone accessories. Pia kwa wale wa special order mnakaribishwa, unalipia advance na siku ya kumalizia pesa unapewa mzigo wako. Pia tunatoa nafasi kwa ulipaji wa installment. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kigamboni Ferry. Pia tuna agent wetu karibu na Azam Marine, karibu na chuo cha DMI. Kwa Kilimanjaro tunapatikana Mwanga Kisangara, karibu na kituo cha mabasi cha Ngorika. Kwa mkoa wa Dodoma tunapatikana chuo cha Mipango. Kwa mawasiliano mpigie CEO wa Mr. Apple Store Kigamboni, Rahim Dhahir, 0768 68 62 80 au 06 53 73 42 43, au mpigie Vice wa Mr. Apple Store Kigamboni, Mr. P kwa namba 07 53 54 89 05, au tembelea peji zao za Instagram na Facebook kama Mr. Apple Store Kigamboni. Mr. Apple Store Kigamboni, popote ulipo tunakufikia. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 06 72 92 30 92. Karibu sana na asante sana.